Naziona chokochoko zenu huko mtandaoni, mnanitafuta sana maneno, kwa sababu mimi ulimbukeni wa mtandao, kuposti posti wanaume na kuposti posti vitu sifanyi. Kwa hiyo kila mtu anaamini lazima tu kuna mtu ambaye yuko na Niffer. Kitu cha kwanza, nyie mademu ambao mnajifanya mnaandika andika comment, mnauliza uliza, yaani mimi mwenyewe nashangaa siku hizi anaenda sana uwanjani. Nilijua tu lazima kuna kitu, nilijua tu lazima kuna kitu. Nyie mbona mnaenda baa na klabu kila siku? Huwa mnaenda kukazwa na madj? Mnaendaga klabu kukazwa na madj? Si mnaenda kufanya kitu mnachokipenda, kunywa hizo blue toe zenu na Desperado. Kwa nini mimi nikienda uwanjani kuangalia timu yangu iwe ni kwamba lazima kuna kitu, lazima kuna mtu atakuwa anamkaza huyu ndo maana anaenda kule? Eh bana, tuheshimiane jamani. Mimi huwa sio mtu wa kuongelea udaku, lakini hii nataka niseme. Alafu kitu kingine, mwaheshimu wachezaji wetu, sawa eh? Nyie wote mnaohusisha wadada, especially mimi na wachezaji, nadhani hamnijui vizuri. Mimi nina ndoto ya kuwa mwekezaji wa Yanga, na katika hiyo ndoto ina maana huenda Mungu akanijalia kuanza na uongozi mdogo mdogo. Na kuwaje kiongozi ambaye sina mahudhurio uwanjani, sijui protocol yoyote inayofanyika au inayofuatwa mechi zikiwa zinaendelea. The more naenda uwanjani, the more nazidi kuelewa vizuri football kwa undani. Kwa unataka mimi nikae ndani, nisiende uwanjani, nisiangalie mpira, nisifuatilie mpira kwa sababu kuna kenge mmoja atasema mimi najihusisha kimahusiano na mchezaji. Alafu ni mwekezaji gani ambaye atakuwa amekazwa kazwa na wachezaji tu ovyo akawe mwekezaji alafu watu wamheshimu? Yaani ndoto yangu ni kubwa sana kuliko tamaa za kimwili ambazo nyinyi mnazo. Ndo maana mnadhani kila mtu akifanya kitu anachokipenda basi kuna sababu iko nyuma yake. Msivyokuwa na akili, baadhi yenu mliwahi kunihusisha mimi na rais wa klabu. Hamna hata adabu. Nilihamia Masaki mkasema yule baba amenilipia. Mara ya kwanza mimi namuona eye to eye nazungumza naye ni juzi nilivyonunua Jetour, nimeenda Seafood Lovers kumuonesha Tanisa gari, nikamkuta pale anakula. Ndio mara ya kwanza mimi nazungumza na yule baba. Ila msivyo na akili na mlivyokuwa wachawi wa nafsi, hamjali mtu ana mke ana watoto, yani hamjali. Kwa mnataka nyie hata sisi tukikutana na watu wa maana ambao tunaweza kuongea nao watusaidie sehemu moja mbili tatu, tuogope kwa sababu kuna watu wanaweza wakasema hawa kuna jambo linaendelea katikati yao. Huo upumbavu msiniletee. Sasa naomba niseme jambo moja. Mimi huwa ni mkimya. Sasa mimi sio kama Hamisa, sitaenda kuandika Insta story eti Mama Gwajima naomba nisaidie, nitawadunda. Yaani mimi msinizoee kuniekea wanaume leo sijui ana date na huyu sijui ana date na, nimeona tu wengine li basi sijui kisa ana like sijui amefanya nini. Kwa hiyo mlitaka afollow wadada wabaya ili awe analala anaota ndoto anakimbizwa usiku au? Kwa nini akiona kitu kizuri asikifollow? Au hiyo inawauma nini nyinyi? You attract what you are. I love football. So of course nikiwa naongelea mpira, mtu yote anayependa mpira atakuwa attracted kunifollow. Jamani, kuweni makini, sipendi upumbavu. Mimi nitawapiga na waambia. Yaani mimi kabla sijaenda kwa Mama Gwajima nitahakikisha nimewadunda. Kwa sababu mnavuka mipaka, sitaki mazoea. Uwanjani naenda, alafu nimeona mnamuongelea ongelea Ally Kamwe sijui nini. Ally Kamwe mimi ni rafiki yangu sana. Unajua kwa nini ni rafiki yangu? Kwa sababu sijawahi kwenda sehemu yoyote na Ally Kamwe akakubali mimi nilipe bili. Ally Kamwe hajawahi kukubali mimi nilipe bili sehemu yoyote. Kwa ulimwengu wa sasa hivi mtu anajua wewe ni mfanyabiashara una hela, atoke na wewe analipa bili kwa sababu gani? Lakini Ally Kamwe nitakapoenda naye sehemu yoyote hajawahi niruhusu nilipe bili. Ndio maana ni mshikaji wangu, ukiachana kwanza na huo utimu utimu na nini na nini. Yaani hicho tu kwanza, yeye kwa kufanya hicho tayari mimi kwangu ana heshima kubwa sana. Kwa hiyo nyie mnaoamka leo sijui niko na haujui, kesho sijui niko na clean sheet. Kwa hiyo hata Diarra akifanya vizuri mimi nisisifie kwa sababu kuna mtu anasema ana date na Diarra. Kwa hiyo mimi nina wanaume wangapi? Yaani naigawa vipi? Naigawa vipi? Yaani ikoje sasa? Kama kila mtu ni wangu, ikoje sasa? Umbile lake likoje? Si chura hiyo? Tuheshimiane ba.
Karibu The View Studio kwa mahitaji bora ya picha na kumbukumbu. Kama una event, birthday au mkusanyiko wowote, usisite kututafuta. Pia tuna deal na wote wanaohitaji kufanya matangazo ya biashara kama matangazo ya sauti, matangazo ya 3D, matangazo ya mabango barabarani. Pia tunakaribisha wasanii wa aina yote kufanya kazi na sisi kama kuwafungulia YouTube channel za malipo, TikTok, Facebook. Pia tunatoa mwongozo mzuri kwa wasanii jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii na kuanza kulipwa.
Pia unaweza ukatutafuta katika mitandao ya kijamii The View Studio. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0766636492 au 0693684259. Karibu tukuhudumie.